Gumzo Mtaani, watu wanazidi kujitokeza kuwania nyadhifa mbalimbali, wa kuresign wameresign kadha wa kadha, si watangazaji, si ma CEO, kila watu kuresign wameenda, lakini tunasema wakati umefika, kila mtu aweke yake mezani, alafu tuamue.
Yes sir. Yes sir. Mm. Mm. Mhm. Mm. Na tumeona jana, mimi nitasema kwa jana siasa ambazo tuzilikuwepo, yule ambaye hiyo jana tulimwangalia kwa undani zaidi ni Mama Gladys Wanga.
Yes.
Gladys Wanga akajitokeza Homa Bay akasema sasa pia mimi ninajitosa kwenye huu uwanja wa ugavana kwa akina dada. Atakuwa sasa ni mwanadada wa pili kujitosa uwanjani kama gavana ambaye anatafuta nafasi ya ugavana na kusema kwamba wakazi wa Homa Bay, naomba kura zenu.
Wajua tulikuwa na ule Agnes Kaburu ambaye tuliwahi ona Kasarani, akaleta watu, nikakwambia unajua kujaza watu Kasarani hivyo si mchezo, ni gharama.
Si rahisi, si rahisi ya.
Lakini tukasema kwamba wamama wameanza kujua kwamba siasa ni kujipanga, sio kuhurumiwa, sio ya kunyongwa, ni cha kuchinja.
Exactly. Uh-uh.
Kwa hivyo tunasema kina mama sasa, that is the way to go. Na Mama Gladys Wanga ameset standards.
Alafu nilipenda zaidi Mama Gladys Wanga akatoa manifesto.
Hey, we
Mama Gladys Wanga akazungumza akasema, wakazi wa eneo hili nitafufua hili, wakulima nitawaangalia, kina fulani nitawaangalia. Mama Gladys Wanga hakutamka tusi. Hiyo jana wakati akisema anataka kuwa governor, angalau hakutamka tusi. Alitoa manifesto yake and that is what we've been singing. Hicho ndio kitu tumekuwa tukisema hapa kwa JamboKenya. Acha kusema ule wa hiki, ule wa hiki. Tuambie utatufanyia nini?
wale wote wanawania nyadhifa mbalimbali, maneno ukiingia kwa stage ni jina la mwenzako kumtusi na familia yake na mama yake na baba yake na watoto wake na ng'ombe zake na mbuzi zake.
Toa. Haipendezi. Na biashara zake.
Toka huko wewe, ingia stage, sema nimeona barabara zenu ni mbaya, nipeni kura nirekebishe hii barabara.
Asante.
Nimeona shule za hapa zina paa, nitaweka. Nimeona kilimo, wakulima mna ni, you know What?
Exactly. That should be the way.
Yes, iwe urais, ugavana, useneta, ubunge, hata MCA wenu anafaa kuambia ni kitu gani ataenda kutetea mpate ama atawafanyia.
Exactly. Siasa za matusi, siasa za kunyosheana vidole, siasa za kulimbikiziana lawama ni siasa zilizopitwa na wakati. Tunataka kuona what are you bringing on the table. Unakuja kutufanyia nini? Alafu kuna wale viongozi ambao walikuwepo na hawajafanya chochote na bado watakuwa kwa campaign tena wakiomba nafasi ya pili. Tafadhali ndugu zangu wa Kenya wenye kura, kama kiongozi alikuja akawaambia nitawafanyia hili na lile, hajafanya hadi kufikia sasa, amekuja na kisababu sasa anataka tena kuomba kura ati mnipatie ndo sasa nifanye. Msimpe.
Hata kiama chama angusha yeye, hata akienda kwa muungano gani angusha yeye, kama hakufanya kitu angusha yeye, na tuchochei.
Angusha yeye, angusha yeye.